Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekifanya. Kwanza kabisa bwana, Harmonize ametangaza ujio wa moja kati ya vitu ambavyo vinakuja. Unajua bwana, kitu ambacho tumenotice kutoka kwa Harmonize ni kwamba uwezo ambao yuko nao katika swala zima la utunzi wa nyimbo. Huyu jamaa yeye ana uwezo wa kuachia nyimbo kila siku. Hicho ni kitu ambacho kinajionyesha kabisa kwamba ni fact, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, mwaka uliopita aliachia album yenye nyimbo kibao. Lakini aliachia album nyingi nyingi, yani ameshaachia album nyingi sana, lakini still bado anaendelea kuachia album, na hivi karibuni tena ametangaza kwamba anataka kuachia album nyingine. Lakini sio hivyo tu, huyu jamaa amekuwa akiachia mpaka ngoma mbili mbili, double release. Nadhani unakumbuka Nitaubeba pamoja na Ameloa ziliachiwa at the same time. Yani jamaa ameshafanya hivyo mara nyingi sana kwamba ameshaachia ngoma nyingi nyingi kibao, waga anaachia ngoma mbili kwa mpigo mwenyewe anaziita double release na vitu vingine kama hivyo, akiachia album na nyimbo hata 20 humo ndani na vitu vingine kama hivyo. So hii inaonyesha jinsi gani huyu jamaa ana uwezo wa kuachia ngoma hata kila siku. Wanasema kwamba hazina ya msanii ni kazi ambazo ziko ndani, yani ngoma au nyimbo ambazo ziko ndani, na hicho ndo kitu ambacho tunakiona kwamba mtu mzima Harmonize bwana ana ngoma kibao ziko ndani, na hivi karibuni tu ametangaza kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba kuna album ambayo anataka kuiachia as soon as possible, ikiwa ni mwendo wa ni huku ni kwenda kufunga funga mwaka, mwishoni kabisa mwa mwaka huu anataka kuachia album hiyo. Ameandika hapa Harmonize kupitia kurasa wake wa Instagram katika Insta story, Konde ameandika kwamba we just submitted the biggest album made for us. Ameandika hivyo, alafu akaandika kwamba happy anniversary Konde Gang, 4 years down, can't wait to smoke this pure music with you, see you this October. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, Oktoba hii kuna vitu anataka kufanya vikubwa, lakini ukizingatia kwamba mwezi huu wa 10 ambao ni Oktoba, ni kwamba ni siku ambayo tarehe 10 mwezi wa 10 walikuwa wanaadhimisha miaka 4, 4 years anniversary ya Konde Gang. Yani Konde Gang tokea ianzishwe mpaka sasa hivi ina jumla ya umri wa miaka 4. Lakini sio hivyo tu, na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize mbioni kuachia album. Hiyo ni kutokana na hiyo Insta story ambayo ameipost yeye mwenyewe Konde Boy au Harmonize, ambapo ameandika hapa tarajia kuipata albamu mpya siku za hivi karibuni kutoka kwa mwanamuziki Harmonize, na huenda jina la albamu hiyo ikawa inaitwa Made for Us. Bosi huyo wa Konde Gang ya hii Made for Us of course ni moja kati ya maneno ambayo yameandikwa pale kwamba amesema kwamba anataka kuachia album nyingine ambayo inakwenda, alafu akaweka pale mbele hashtag Made for Us. Kwa hiyo tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba albamu hiyo itakuwa ina jina hilo la Made for Us. Lakini akaendelea hapa kusema kwamba bosi huyo wa Konde Gang ambaye anasherehekea lebo yake kuhitimisha miaka 4 tangu ianzishwe kwake Oktoba 10 mwaka 2019, amedokeza pia ujio wa albamu mpya kupitia Insta story yake akisema kwamba mashabiki wakae tayari, wamesha kabidhi album hiyo mpya kabisa kwenda kwa uongozi. Ikumbukwe tu kwamba hii itaenda kuwa albamu ya tatu kutoka kwa Harmonize katika safari yake ya mziki baada ya Afro East mwaka 2020 na High School ya mwaka 2021. Bwana, mambo hayo. Huu ni mwaka 2022, huyu jamaa anaweza akawa anaachia album kila mwaka, na ni kitu kizuri kwa sababu mashabiki wanaenjoy mziki wake, kwa hiyo anazidi kuwapa kitu ambacho mashabiki wanakitaka on time, by the way. So hakuishia hapo. Kuhusiana na hii issue ya kufikisha miaka 4 tokea lebo hii ya Konde Music Worldwide Konde Gang kuanzishwa, ni kwamba Harmonize bwana hajaiacha ipite hivi hivi, bali amewashukuru mashabiki, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize Konde Boy ameweka posti ambayo inaonyesha jinsi gani anavyowashukuru mashabiki wake, wamekuwa wakimsapoti katika mambo mengi. Amepitia huyu jamaa mambo mengi kweli mazito, kiuchumi, kimahusiano, kifedha, yani kila aspect ya maisha yake jamaa amepitia mambo mengi sana mazito. Kuna memory nyingi sana ambazo anazo huyu jamaa katika game hii ya muziki. So kupitia ukurasa wake, lakini kupitia wakati anapitia hayo yote mazito, mashabiki walikuwa wakimsupport. Na niseme tu ukweli kwamba kama unakumbuka vizuri, tokea Harmonize alivyopataga msala Ule wa zile picha na video kuvuja, watu wengi sana walijua kwamba Harmonize career yake itaisha, mashabiki watamkataa, lakini la, haijawa hivyo. Mashabiki bado wanaendelea kumsupport Harmonize, hawajamtupa mpaka leo hii. Harmonize amekuwa kama mandonga fulani hivi, yani vyovyote vile itakavyokuwa, akisemwa vibaya mitandaoni, mashabiki bado wapo. Likitokea lolote lile baya, majanga ya hapa na pale, mashabiki bado wapo na yeye. So Harmonize amelinotice hilo na kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameposti video akiwa anawashukuru mashabiki zake. Hebu msikilize hapa.
Yeah, man. Happy anniversary, Konde Gang FC. I just want to thank you for being part of the journey. I just want to thank you for supporting us all the time when we drop our music, all the movements, coming to our shows. You guys means a lot to us. There's no Konde Gang without you. Yes, you. Man, it's been a crazy ups and downs. It's been a 4 years stronger. I can't thank God enough, man. And I can't thank you enough, you understand? So thank you so much for trusting us, for believing us. Keep it rocking us. Stay on your team, Team Konde Gang. We got big dreams. We have a lot of things to show you. We have a lot of stuff to offer the world. So just stay with us and win with us. And watch us win. Win with us. I love you. Thank you for 4 years, man. Stronger. Love you. One love. Yeah.
Ya, huo ni ujumbe wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na kuna page kadhaa hapa zimeandika pia kuhusiana na hiyo issue. Ameandika hapa Konde Gang Music yatimiza miaka 4 leo siku ya Oktoba tarehe 10 mwezi wa 10, lebo ya mziki maarufu kabisa hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, Konde Gang Worldwide, Konde Music Worldwide au Konde Gang inatimiza miaka 4 tangu kuanzishwa kwake Oktoba 10 mwaka 2019. Lebo hiyo inayomilikiwa na mwimbaji nyota wa Bongo Flava Harmonize ilianzishwa baada ya mkali huyo kuachana na WCB Wasafi, lebo ya mwanamuziki Diamond Platinumz, ambapo ndipo alipotoka kimziki mnamo mwaka 2015. Harmonize ndiyo ya miaka 4 mpaka leo hii. Ndani ya miaka hiyo minne Konde Gang imeweza kusaidia au kusimamia wasanii kadhaa ambao wamefanya poa sana katika game ya Bongo Flava, na Konde Music Worldwide au Konde Gang imeshawahi kusimamia wasanii saba ambao ni Harmonize mwenyewe. Lebo sasa hapa tunazungumzia lebo hapa, yani lebo hii ya Konde Music wanasimamia wasanii kama vile au wameshawahi kusimamia wasanii saba kama vile Harmonize mwenyewe, Ibra, Country Boy, Angela pamoja na Chidi na Kili. Pia vile vile bila kumsahau Young Skales kutoka Nigeria. Ingawa Country Boy alijiunga kwenye lebo hiyo alijitoa katika lebo hiyo mapema mwezi Januari mwaka huu. Hata hivyo, hivi karibuni pia Harmonize aliweka wazi kwamba lebo hiyo itasaini mkataba au na kumtambulisha mwanamuziki mpya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na play, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.